Kuna jaribu jingine, hata unafungua kwenda Mathayo, umefika Malaki, unakutana na fungu zuri ulilipigiaga mstari, unagota kwenye Malaki. Wenzio wako kwenye nini? Mathayo. Kwa kupotea ndani ya kanisa ni jambo rahisi sana, lakini wokovu ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale ambao leo hamkuja na Biblia, kesho hata itakuwa ni aibu kwamba hukuja na Biblia. Bwana tusaidie. Unaweza ukakuta nyumba ina TV kubwa lakini hawana Biblia. Na mimi sipingani na za soft, hata mimi ninazo hapa za soft, tena ninazo nyingi tu, nyingi tu. Lakini ninayo hii ambayo nimemwazima huyu rafiki. Hiyo, ninyanyue juu watu waione. Hiyo ninayo ambayo wengine wanaona ni noma. Tembea tembea na mavitu vitu haya makubwa makubwa ni noma. Ila anataka wokovu mkubwa mkubwa. Sipingani kabisa, ni neno la Mungu lote. Ila kuna mahali unaweza ukagundua pamepungua maneno fulani. Wasomaji wazuri mtaniambia. Lakini kuna wakati ndipo unasema twende Mathayo. Ndio unashangaa ka message juu hapo. Ka message kenyewe ukikaangalia kanatia moyo. Maana kuna mtu unamdai. Na umemtafuta umpate muda mrefu na sasa amepatikana. Unaweza ukajaribiwa hata kutoka nje ukafukuzie, maana unasema hata na zaka nitafanya nini? Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya watu gani? Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo. Makao yake yalikuwa pale wapi? Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena. Hata kwa nini? Kwa sababu alikuwa amefungwa mara ngapi?